Tunaomba wote mliopo nje ya ukumbi, kwa heshima na taadhima, tunaomba muingie ndani ya ukumbi kwa sababu shughuli yetu inakaribia kuanza.
Sasa mimi nashukuru kualikwa katika uzinduzi wa kitabu hichi, na napenda kuungama kwamba hata mimi nilikuwa ni mvivu wa kusoma vitabu, lakini sasa hivi naona yule utamaduni unarudi. Tulisoma hivyo katika miaka ya 60 huko, tulikuwa hamna kitabu kinakuja bila kukisoma. Lakini nashukuru kwamba huo utamaduni unarudishwa sasa hivi, na ningeshauri pia watu mbalimbali waelimishe pia familia zao na wao waweze kuanza kuwa wanasoma. Watoto wetu, majumba yetu, kwenye sehemu mbalimbali na sehemu za library, sehemu za maktaba nyingi tuanze kuzitumia kwa ajili ya kusoma vitabu. Kwenye vitabu ndo kuna kila kitu. Sikatai pia kwenye Google pia kuna kila kitu, lakini kwenye vitabu kuna kwa upana zaidi na kwa nafasi zaidi kuliko kwenye Google. Tukitaka elimu tutapata kwenye vitabu. Tukitaka mambo mazuri, maisha mazuri, utamaduni wetu tunapata kwenye vitabu. Na hata tukitaka kujua mambo mabaya pia ni kwenye vitabu. Tukitaka tuelimike, tukitaka tustaarabike ni kwenye vitabu. Kwa vitabu ni kila kitu. Iko haja kubwa sana kwamba turudishe ule utamaduni wa vitabu. Nchi nyingi zilizoendelea tuna vitabu. Tumesafiri kwenda nje na kweli unamkuta mtu kwenye foleni tu ya kupanda daladala au basi au nini au treni ana kitabu chake mkononi. Watu wamekaa kimya wanasoma vitabu. Kwa mimi ushauri wangu kwamba turudishe utamaduni huo. Na namshukuru Majid Mswahili kwa kunialika katika tukio hili ambalo ni zuri la vitabu. Ujumbe wangu kwa Watanzania, tusome vitabu.
Ninaitwa Consolata Mushi, kaimu katibu mtendaji Baraza la Kiswahili la Taifa. Nipo katika shughuli hii nzuri na nzito ya uzinduzi wa tamthilia ya Kizungumkuti. Ni tamthilia ya kisasa, tamthilia ambayo imesheheni maudhui ambayo kwa hakika yamekita katika muda mwafaka. Yanaweza kusomwa na mtu yeyote na yanatija kwa watu wa marika yote. Lakini kikubwa zaidi katika tamthilia hii ambacho mimi nakichukulia ni ile kauli mbiu yake, soma useme. Maanake ni kwamba hauna ithibati ya kusema kama hujasoma ukajua nini kilichoko ndani. Na kama unavyojua utamaduni wa Watanzania na watu wengine huwa hatusomi, lakini tunasema sana. Lakini kijana sasa ameamua kutupa maudhui anayesema soma useme. Maanake ni kwamba soma kwanza ujue nini kilichoko ndani mwake, alafu ndipo uweze sasa kusema. Na hii inatupeleka mbali zaidi kuangalia hata ile msemo wanaosema kwamba kama hujafanya utafiti hauwezi kusema. Maanake ni kwamba unakisemea kitu kwa utashi wako wote na kwa kujiamini, iwapo tu unajua nini ambacho umekisoma au nini ulichokitafiti na umekithibitisha. Tamthilia hii mwandishi wake ni kijana chipukizi, kijana ambaye kwa hakika anajihusisha vilivyo na lugha ya Kiswahili. Ni mtu ambaye ana mapenzi mazito na lugha ya Kiswahili na siku zote amekuwa aking'ang'ania na akipiga mbiu kubwa kwa kusema kwamba Kiswahili kibidhaishwe, Kiswahili kiwe bidhaa kama zilivyo bidhaa nyingine. Na katika kubidhaisha, uandishi ni jambo mojawapo. Kwa hiyo anaonyesha njia katika mrengo huo wa kubidhaisha Kiswahili. Na niwaambie tu wadau wa Kiswahili na watu wengine wote watakaosoma tamthilia hii, mwandishi ameshirikisha baraza toka mwanzo kutaka maoni, na hata hivyo baada ya kuikamilisha ameileta kwetu kwa ajili ya kupata ithibati. Na tamthilia yake hii imesomwa na sasa iko katika hatua za mwisho za kupata ithibati. Kwa hiyo watakaonunua nakala zitakazoingia sokoni, vitabu hivyo vitakuwa na ithibati ya lugha, kwa hakika kwamba lugha itakuwa imetumika vizuri. Naam.
Na siku ya leo tunayo furaha sana kuwa wa host wa hichi kitabu cha Majid.
Niseme tu asalamu alaikum mabwana na mabibi ambao tayari mko ndani ya ukumbi huu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pia tunauza vitabu vya kila aina, kuanzia vitabu vya chuo, vitabu vya primary, vitabu vya secondary.
Na sasa
Kwa wale watu wanaopenda motivational books, sisi ndo labda tuseme ni moguls wa motivational books. Tuna vitabu pia vya watoto, tuna vitabu vya kuanzia nursery, tuna vitabu vya watoto kuanzia miaka 2. Ni wewe tu mzazi, ni wewe tu ndugu, kama ungependa kumnunulia mwenzako kitabu, unakuja hapa. Pia tuna discount nzuri sana.
Katika prices za vitabu nahisi sisi tuko competitive kwa sababu tuna prices ambazo tunahakikisha zinagusa jinsi jamii ya Tanzania inavyopenda, kwa sababu Tanzanians hatutaki kutumia labda niseme gharama kubwa. Kwa hiyo tunajaribu kuweka vitabu vyetu katika gharama ambayo Mtanzania yeyote ambaye atapenda kununua vitabu ataingia hapa na atatoka na kitabu kimoja, viwili, vitatu, hata vitano. Kwa hiyo nawakaribisha sana Elite Bookstore. Tuna branches nne, kubwa kabisa ikiwa hapa University of Dar es Salaam, inaitwa Elite University Bookstore. Nyingine iko Mbezi Beach, nyingine iko Palm Village Mall Mikocheni kwa Rioba, na ya mwisho iko Quality Center Mall Pugu Road. Kwa hiyo popote utakapokuwa mjini Dar es Salaam unaweza kupata kitabu, lakini pia kama ungependa kutumiwa kitabu tunafanya delivery as fast as possible. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Anita Masika.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpod. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.